ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Chama cha Walimu Zanzibar kimesema katika kuhakikisha wanafanikiwa kutatua changamoto zinazowakabili walimu nchini, sasa wanakuja na mwelekeo wa kuimarisha huduma kulingana na teknolojia, kuzidisha elimu kwa wanachama wao ili katika mwaka huu wa 2020 kuwe ni chama bora kisichoachwa nyuma na sayansi na teknolojia, haswa katika masuala ya habari na mawasiliano. Chama hiki kinachounganisha walimu wengi hapa Zanzibar limeona ni vyema wakaja na mkakati wa kuongeza vianzio vya mapato kwa kuanzisha miundombinu ya uwekezaji na kukuza teknolojia ya mawasiliano, wakiamini ndio njia pekee itakayosaidia chama hicho kuleta manufaa kwa wanachama wao. Rais wa chama cha walimu Zanzibar ni Mohamed Seif akizungumza nje ya kikao wakati wa kikao cha kamati tendaji kwa viongozi wa chama hicho wanaojadili mwelekeo mpya wenye tija kwa chama hicho ili kuyafikia malengo aliyojiwekea. Anasema ni muhimu kuja na mabadiliko ili kuweza kuzikabili changamoto, akiamini bado zinasumbua kufikia malengo aliyojiwekea, hasa uhaba wa fedha katika chama hicho.
Basi tuweze kuzifanikisha zile changamoto ambazo tulizonazo. Changamoto moja kubwa ambayo tulionayo inaonekana kwamba kulinganisha na mapato yetu halisi ya ndani ya chama, tuna upungufu wa fedha kukamilisha bajeti yetu kama shilingi milioni 93. Kwa hivyo tangu jana chama ilikuwa tunafikiria tukate wapi, tufanye nini, lakini tuhakikishe kwamba hiyo gepo ambayo ipo basi tuweze kuicover na tuweze kutekeleza mpango wetu wa kazi kama ambavyo tumepanga.
Katibu wa chama cha walimu Zanzibar Musa Tafurwa anasema miongoni mwa mikakati mingine ni kuhakikisha kila panapo walimu wanakuwepo mwakilishi wa chama, ikizingatiwa suala la ugatuzi kwa skuli za msingi kuwepo katika halmashauri. Hivyo watahakikisha wanawafikia maeneo hayo, huku akitilia mkazo suala la kuimarisha mawasiliano.
Masuala ya mawasiliano ndio hivyo, tunajipanga. Tutafungua nini Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia tunataka tujiengage ya kutosha na masuala ya online TV ili watu waweze kupata habari. Tumezungumza kukiimarisha kijarida chetu na hasa kutafuta sponsor ambaye atatoa matangazo yake, lakini pia atakifanya kiwe kinavutia zaidi. Tunatoa nakala karibu 6,000 za kijarida. Sasa kama mtu yote ana biashara, ina maana anaweza kafikia walimu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza tukakiuza vizuri na vitu vingine. Kwa hivyo tumejaribu kwa mwaka 2020, pamoja na kwa tutakuwa na mkutano mkuu wa katikati ya muhula mwezi wa Agosti, lakini kuna mambo mengi ya chama ambayo yatafanyika.
Chama cha walimu kupitia kamati tendaji wameamua kuimarisha utendaji na kubuni miradi mipya itakayosaidia chama hicho ili kuhakikisha kinaimarika na kutatua changamoto za walimu. Sharifa Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.